Sio Wakristo. Sinasema Mkristo ainue mkono, hakuna. So wewe useme ni Wakristo au Waislamu, lakini Waislamu asili. Unajua kuna ile unaamini lakini unaogopa kuingia kwa sababu maybe ya mke wako, maybe ya wazazi, lakini unaona hii ndio ukweli. So hawa sasa jua Uislamu ndio ukweli, labda wanaogopa tu mambo kidogo kidogo wasifutwe kazi ama nini. Unapata vizuri. Hata wewe si Muislamu. Mkristo? Njoo kidogo pale. Uko sawa. Si unaona hata wewe unaamini sasa katika ule undani kidogo Ukristo uko nusu nusu, lakini ubarikiwe, asante. Haya, mpe kama kuna swali ya mwisho ndio tuende kwa wengine. Maana hiyo sawa maliza. Alafu ngoja kwanza kaka. Wewe umeelewa Yesu anasema anaenda kwa Mungu wake. Ni kweli au ni uongo? Na mbona huyu anakataa anasema ati si ndio tuelewe? Na Kiswahili nyepesi. Na haijipingi, wewe ndio unapinga. Kumbe Wakristo wanakuelewa, wewe ndio mpinzani wewe. Yaani hao wanaelewa Kiswahili. Wanasema ndio unapinga, inaongea tena very simple Swahili. Watu wengi wanasema wewe ndio unakoroga watu wewe. Oh, kwa sababu nikubali yeye ni Mungu na anaenda kwa Mungu wake, maana yake hao ni waungu wawili. Kumbe mimi naweza kwa mama yangu na mimi ni mama yangu. Maana yake mimi ni ule ule tu mmoja. Nyingine. Yaani mimi nikisema naenda kwa mamangu na mimi ndio ule ule tu mamangu, haiwezekani brother. Nikisema naenda kwa mamangu, kuna mimi na mamangu hapo, muzika pale. Asante, ubarikiwe. Ndio nakupenda hivyo wewe. Wewe kwanza Muislamu utakuwa Muislamu mzuri sana. Mpe ulize swali ya mwisho. Tuingie kwa swali nyingine. Namuona Ustadh Qasim ndio yuko hapa. Ake, mashallah, watu kumbe wanaelewa vizuri. Naam.
Swali ya pili,
Asante. Swali ya pili.
kama Waislamu wanasema Yesu alikuwa mtume,
Sio sisi tunasema, ni vitabu vinasema. Biblia ndio inasema Yesu ni mtume, sio mimi.
ndio,
Labda Biblia hiyo imetudanganya.
sikatai.
Oh, umekubali hata. Kumbe wewe na Waislamu umekubali Yesu ni mtume. Ubarikiwe sana.
Mbona Yesu alikufa na akafufuka na Muhammad alikufa na hakufufuka, alikufa na hakufufuka?
Asante sana. Kabla hujapeana hapo maiki. Ibrahimu alikuwa mtume ama alikuwa Musa alikuwa mtume ama alikuwa nani?
Alikuwa mtume,
Alimefufuka.
hakufufuka, lakini Yesu alifufuka, ndio kwa maana alikuwa Mungu mkuu.
Kumbe ngoja kwanza. Mungu anakufa.
Akufa, lakini Yesu
Usiende mbio. Unajua umeniuliza swali, naendanga taratibu. Umeniuliza kwa nini Waislamu wanasema Yesu ni mtume kama Muhammad, na Muhammad alikufa hajafufuka, na Yesu alikufa akafufuka. Na mimi nikakuuliza simple question, Musa ni mtume si mtume? Ukaniambia Musa ni mtume. Nikakuuliza Musa alikufa ndio, alifufuka hajafufuka? Kumbe kutokufufuka imfanyi kuwa sio nabii. Adamu yuko, Ibrahimu yuko, Isaya yuko, Yeremia wako, na walikuwa ni mitume. Mitume ni wanadamu, wamepewa cheo cha utume.
ndio, lakini Yesu alijifanya kujifanya yeye ni mwanadamu.
Kwa kabla ya kuja sasa kwa Yesu. Sasa wewe umeniambia, sasa swali ya pili ndio sasa ukaniambia Yesu alifufuka, yeye ni Mungu. Nikakuuliza kwani Mungu anakufa?
Ati Yesu alinyenyekea mpaka mauti,
Ndio nakuja huko nauliza Mungu anakufa?
alijifanya kuwa yeye ni mwanadamu, si kitu yenyewe, mfano si kitu yenyewe.
Kujifanya kwa kizuia kabisa, wala sijakataa.
Ehe.
Kujifanya ni pretender. Maana yake huo ni pretender. Yaani ukiona mtu anajifanya ni polisi na yeye sio polisi, anafaa kushikwa kwa sababu ni mwongo. Na mtu anayejifanya huo ni mwongo. Sasa wewe ukiniambia Yesu alijifanya binadamu itakuwa ni mwongo, kwa sababu huwezi jifanya kitu ambacho wewe sicho. Yaani wewe ukuje ujifanye wewe ni askari na wewe sio askari, utashikwa.
Kwa hivyo Wafilipi 2:5 anadanganya,
Haijadanganya wala haijajifanya ati amejifanya. Hiyo kujifanya hiyo ni uongo, ni waandishi wameongeza kujifanya. Nabii wa Mungu hawezi kujifanya. Yesu ni nabii wa Mungu na anabaki nabii wa Mungu, kwa sababu Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja. Na ndio mafundisho Yesu alikuja akafundisha Mungu ni mmoja, hakufundisha yeye ni Mungu. Kwani yeye alikuwa hajijui? Angesema mimi pia ni Mungu katika wale. Alisema hapana, Mungu ni mmoja peke yake, na Yesu ni mtume wa Mungu. Ametumwa na huyo Mungu mmoja ambaye anatuma manabii.
hatukatai. Sasa nikuulize,
Kumbe ukatai.
wakati Yesu anasema alikuwepo kabla ya dunia kuwepo, Biblia inadanganya ama ina
Nimekuambia haidanganyi, nasema ukweli. Ndio nikakusomea Qur'ani 4, hata mimi nilikuwako kabla dunia haijaumbwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua miaka milioni nini kitakuwa.
So kiko kwa Mungu, ni vyenye kijakuja. So dunia ikaja ikanini, lakini sote tulikuwa kwa Mungu kabla dunia haijaumbwa.
Kwa hivyo unakubali Yesu ni Mungu mkuu.
Sijakubali Yesu ni Mungu mkuu. Kama Yesu ni Mungu mkuu, hata mimi ni Mungu mkuu kwako wewe. Na mimi sio Mungu, kwa sababu hata mimi nilikuwa kwa Mungu kabla ya dunia. Kila kitu kilikuwa kwa Mungu kabla ya dunia kuumbwa, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu na Mungu anajua tutakuja, lakini sisi sio waungu. Kuwako haimaanishi sisi ni waungu. Mungu anajua miaka milioni kitakuwa nini. So kiko kwa Mungu, hakiwi Mungu, kinakuwa ni kiumbe cha Mungu.
Hata na Yesu ajui.
Swali ya tatu. Nauliza hivi.
Umeelewa hapa? Lakini hapo kwa
Hapo hapo sielewa kitu, tuendelee mbele. Nauliza hivi. Mbona Waislamu wanasema Yesu hakufa na hakufufuka?
Kwa nini Waislamu wanasema Yesu hakufa na hakufufuka? Alikufa kwanza kwa ugonjwa gani?
Alisulubiwa.
Alisulubiwa.
Ndio.
Ukisulubiwa unakufa. Kakangu umeondoka kwani? Ukisulubiwa kwani unakufa?
Ya alijifanya mpaka mauti ya msalaba.
Sijauliza kujifanya. Nimeuliza wewe umesema Yesu alikufa, nikakuuliza ugonjwa gani, ukaniambia alisulubiwa. Nikakuuliza mtu akisulubiwa, saa hii tukichukua mtu mmoja hapa, tusulubishe hapa, atakufa? Maanake tutadunga msumari hapa na hapa na miguu, atakufa?
Atakufa.
Kwani atakuwa huyo mtu ni dhaifu namna gani? Kuna watu wanakatwa miguu, kuna watu wanapigwa risasi hata saba na hakufi. Kwani itakuwa huyo mtu dhaifu gani? Kama msumari moja hapa na kengine hapa na kengine kwa mguu kufe. Basi atakuwa dhaifu sana huyo mtu.
Ndio
Because hata mtoto, kuna mtu anavunjika miguu yote mbili, unajua hivyo? Na hakufi.
ndio.
So mtu inaonekana ana nguvu kuliko huyu. Kwanza Yesu kukufa, sisi Waislamu hatuamini kama Yesu amekufa.
Oh.
Kwa sababu anakufia nini? Yeye atarudi ndio atakuja kukufa kifo yake ya kawaida. Yeye alinyakuliwa kwa sababu maadui walikuwa wanataka kumuua, na tena anashangaa, wewe unasema Yesu alikufa, Mungu atakufa tena? Mungu hakufi na Mungu hapatikani na mauti, lakini Yesu ni binadamu, atarudi akufe kama viumbe wengine. Kulingana na Qur'ani imetuambia Yesu hajakufa.
3:1 Wagalatia.
3:1 ya Galatia. Ustadh Qasim, ndio hapa ndio wasikize mpaka hao wengine. Huyu anang'ang'ana Yesu amekufa, lakini najua lengo lake ni gani. Yesu amekufa abebe dhambi zake. Yaani Mungu amekuja akakufa abebe dhambi zake, wakati Mungu angesamehe tu hiyo dhambi bila kuja kujiua. Hivi wewe ni rais wa nchi, kuna haja ukuje huku uanze kuchukua kijiko ati unatengeneza hii mtaro wakati uko na permission ya kusema hiyo mtaro itengenezwe na inatengenezwa? Sasa msomee ndio Ustadh Qasim. Alafu kuna huyu mtu wangu wa Nduthi huyu amesema hivi, yaani mimi naenda kwa mama yangu. So mimi ni huyo huyo tu mama yangu, lakini mimi naona mimi sio huyo mama yangu, maana kuna mimi na kuna mamangu, na Kiswahili inasema mimi naenda kwa mamangu. Hiyo vitu mbili tofauti. Ustadh Qasim, alafu msalimie pia huyu kaka. Huyu kaka anang'ang'ania tu kuwa Yesu ni Mungu, lakini saa hii amemuua. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu kuna mmoja amesema amekufa kwa sababu alikosa hewa ya kuvuta.
Naam.
Ako hapa atatuambia alikosaje hewa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
7, 15, 16.
Hapo sasa mmenichanganya kweli, mada imekuwa mingi tena tamu sana.
Wewe hapo 10, 10, 15. 15.
Sijui nianze na yupi. Wacha mimi nianze na huyu mwingine ambaye anasema Yesu ni Mungu kisha anataka kumuua.
Kuna mmoja ametoa aya waliorogwa, inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga
Soma. Naam. Ni nani? Ya kwamba
nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
amewekwa ya kuwa
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
mpe.
Wagalatia wa zama zile walikuwa wanasema Yesu hakusulubiwa. Ni kama Waislamu hawana elimu, wanasema Yesu hakusulubiwa na andiko iko.
Naomba tusaidiane kwa baba. Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter. Peter, unajua maana yake?
Mawe.
Usikuwe mawe, nataka ukuwe msikivu vizuri. Twende pole pole, sawa? Kwanza twende pole pole.
Aliitwa mwamba.
Hiyo mwamba haisikii, lakini mimi nataka usikie.
Ndio. Ndio.
So weka kando jina ya Peter, mimi nitakuita jina lingine, labda nikuite Yohana. Kwa sababu hiyo Peter tutasema ni jiwe. Sawa?
Mimi sitaki.
Unataka Peter. Sawa Peter.
Waislamu wamesema Yesu hakusulubiwa.
Unasema Yesu amekufa, sawa?
Na andiko imesema Wagalatia wajinga wenye hawaoni Yesu kama amesulubiwa. Kwa hiyo Waislamu kama wajinga.
Naomba nikuulize swali. Naomba niulize swali.
Ili mimi na Wagalatia au Waislamu na Wagalatia wawe sawa, nijibu swali moja. Nani alimuua Yesu? Kwa imani yako, si unaamini amekufa?
Ndio, lakini alijinyenyekeza, alikuwa mwana wa mwanadamu.
Sina shida na hiyo.
Sijui kama Waislamu kuvaa miwani mwili alito ama
Nani alimuua? Unajua wewe nakuuliza nyanya unanipa kitunguu.
ndio.
Hebu nijibu straight forward. Yesu alikufa kwa imani yako?
Ndio.
Nani alimuua? Sitaki kujua alijidhalilisha, alijinyenyekeza, alifanya hiyo yote, si kazi yangu. Mmoja tu nimekuuliza, nani alimuua? Simple.
Aliuliwa na Wayahudi
Kwa amri ya nani?
Warumi.
Mungu alikubali ama alipanga?
Si Mungu Yesu alikuwa ashatabiri kitambo
Na Mungu, maiki imezima. Mungu alipanga akimtuma Yesu aje duniani kufa au aje duniani kufundisha.
kufundisha, lakini alikuwa ashatabiri atakufa na afufuke siku ya tatu.
Kwa hivyo lengo kubwa ya Yesu kutumwa ni kufanya nini?
Ni kufundisha
Asante. Tunakuja kwa kufa sasa, polepole.
na kuwaokoa watu, na kuwaokoa watu.
Tunaenda polepole kwa kufa sasa. Watu wanaokoka kwa kufuata mafundisho ya nani? Sio kwa kufa kwa nani?
Yesu alikufia dhambi zetu,
Yesu alikufia nini?
dhambi za wanadamu pamoja na Waislamu.
Dhambi yake
Nani alimsaliti Yesu ili Yesu afe kwa ajili ya dhambi zako?
Yuda
Alikuwa na nani ndani yake?
alikuwa na shetani.
Kumbe shetani alipanga mpango wa nani kufa?
Hata Muhammad alikuwa na shetani ndani.
Usiende huko, unataka kwenda mbali, usiende nje ya mada.
Hata Muhammad alikuwa na shetani.
Yuda alimsaliti nani?
Yesu
Na alikuwa na nani ndani yake?
alikuwa na shetani
Ili Yesu afanye nini?
afe
Ili wao upate uzima wa kupitia msaada wa nani?
wa milele kwa Yesu Kristo.
Aliyesalitiwa na nani?
Na Yuda
Na Yuda aliyekuwa na nani?
na shetani.
Yuda alikuwa na nani ndani yake?
alikuwa na shetani kama Muhammad.
Kumbe Yuda akiwa na shetani ndani yake anapanga mpango wa Yesu kufa ili wao upate nini?
Nipate kuokolewa
Kumbe unaokolewa kwa msaada wa nani?
kwa Yesu Kristo.
Yesu ndiye anakuokoa kwa kufa kwake.
Wafilipi 2:5
Nani anakufa?
ya Yesu Kristo.
Nani anakufa? Nani anamsaliti?
Yuda akona shetani kama Muhammad.
Kwa sababu ako na nani? Sasa unachanganya, mbona unatukana? Usitukane, hiyo ni matusi. Usiseme hivyo, kwa sababu nikwambia toa andiko utatoa. Nikwambia toa andiko kama Muhammad alikuwa yako kwa Qur'ani.
Baba, atoe andiko ziko hapa, vitabu ziko hapa, atoe Muhammad na shetani.
Hapana, mimi sitampeleka hivyo, mimi nimemuelewa. Unajua nimempeleka spidi mpaka nikampresha, ameanza kupanic, ameongea kitu ambayo iko kwa mada.
Hapa hakuna vitabu zote.
Hatuzungumzii Muhammad, tuko kwa msalaba. Pole pole.
Waislamu hawana vitabu zote.
Sasa angalia, twende pole pole na taratibu, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Si unaiamini Biblia?
Naiamini.
Bila kutaja Muhammad haiwezi tegemea Biblia, si inajitegemea? Ni lazima umtaje Muhammad, ni lazima umtaje Muhammad ndio Biblia ikamilike?
Rudia tena.
Si lazima, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo unaweza weka Muhammad kando na bado tukaendelea kufundishana.
Ndio.
Tunafundishana vizuri.
Ndio.
Ili Yesu aende msalabani, anasalitiwa na mwanafunzi wake mmoja ambaye ni nani?
Yuda.
Sababu ya Yuda kumsaliti Yesu ni kwa sababu ako na nani?
Kuna shetani.
Kama Yuda angekuwa na shetani hangemsaliti nani?
Yes.
Lakini baada ya kuingiliwa na shetani akamsaliti nani?
Yes.
Na kwa sababu Yuda ako na shetani ndani yake, akaenda kupanga mpango wa kusulubiwa nani?
Yes.
Nani ako ndani ya Yuda?
Shetani
Anapanga mpango wa nani kusulubiwa?
wa kumua Yesu kuokolewa.
Ili wewe upate nini? Unaokolewa kupitia mpango unaopangwa na nani?
Ya Yuda na shetani.
Yuda na nani?
Na shetani.
Maiki imezima. Ndio nimekwambia wewe usikurupukie tu unamuua mtoto wa Mariamu. Waislamu tunampenda sana Yesu. Hatuwezi kubali useme amekufa wakati Mwenyezi Mungu anamsikiliza sana. Yesu ndio nabii aliyetajwa ndani ya Qur'ani, yeye na mama yake ndiyo nabii ambayo kwamba tunaambiwa hajafanya dhambi. Kwa nini akufe kwa ajili ya dhambi yetu?
Kwa hivyo Yesu kama kufa.
Yesu kazi yake ni kufundisha. Ngoja sikiza. Tatizo unajua ni kuropuka. Wewe umeshindwa kujibu kwa sababu saa hizi ulikuwa unajibu. Sasa sikiza opinion ya Waislamu kuhusu Yesu. Kwa sababu opinion ya Wakristo ni kumuua Yesu kupitia Yuda alikuwa na shetani.
Ndio.
Opinion ya Waislamu ni Mungu alimuokoa Yesu. Alikuwa anataka kuuawa na Mungu akafanya miujiza akamuokoa akiwa hai. Qurani sura 4:158. Sijui kama ushaisikia hii maneno hata siku moja. Twende vitu.
458 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hakuna nabii kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad aliyetumwa kuja kufa kwa ajili ya watu wake, hakuna. Manabii wote wanakuja kufundisha. Wewe ukitaka uzima wa milele usisherekee kifo ya nabii, furahia mafundisho na ufuate. Wewe unaenda unalewa, alafu unasema Yesu amebeba dhambi. Unazini, Yesu amebeba dhambi. That's nonsense. Una waste your life. Unafaa muabudu Mungu, ndio Mungu akusamehe dhambi zako. Unasherehekea kufa kwa nabii yake au nabii wake, alafu unataka msamaha wa dhambi? Hiyo haitaingia.
Alafu kifo ya mtu ni kusaidia na nini?
Ah, twende. Alafu si mtu wa kawaida, kwa imani yako bado ni Mungu. Sawa eh? Twende vitu. Wewe ameingia kwa shimo, nakwambia cheo cha kike.
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu na funga Qur'an, fungua Biblia, Yohana sura ya 8 aya ya 44.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Yesu Kristo anasema nani ndiyo muuaji? Ndio uniambie sasa kwa imani yako, kama amekufa nani alimuua? Sikiza vitu niseme.
8:44 inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini ndizo? Asante.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yesu anasema nani alikuwa muuaji tangu mwanzo?
Shetani.
Mpe maiki kwa jibu mwenyewe. Yesu ni mwongo ama ni mkweli?
Ni kweli.
Anasema muuaji tangu mwanzo ni nani?
Shetani.
Na wewe unaamini kwa imani yako Yesu amefanya nini?
Yesu alikufa na akafufuka.
Aliuawa na nani? Aliuawa na nani? Sina shida, unaona wewe unanipeleka kwingine na niko kuuliza kwingine.
16:21 Mathayo. Nataka kujibu na andiko.
Yesu anasema nani anaua?
Shetani.
Kwa imani yako Yesu alikufa siku ngapi?
Siku tatu.
Aliuawa na nani?
Rudia andiko.
Si andiko tumesoma.
Ah, rudia. Swali, swali, swali.
Kwa hiyo swali simejibu, uko sawa, umeridhika?
Urudie swali.
Swali ni Yesu kwa imani yako amekufa siku ngapi?
Siku tatu.
Na Yesu ambaye ni mkweli anasema muuaji ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo Yesu siku tatu aliyokufa aliuawa na nani?
Na shetani.
Na Yesu ni nani kwako?
Mkombozi wangu.
Mkombozi wako aliuawa na nani? Siku ya Kiyama unaonaje akimuua aingie peponi vile amemuua hapa duniani?
16:21 Mathayo.
Twende, anatabiri kuwa